Have attention, attention, please.
This is Mambo Mseto.
Niko na Dogo Janja hapa ndani ya nyumba kwenye Mambo Mseto. Dogo Janja, hivi haujafikiria kuchange jina ujiite Kubwa Janja?
Yeah. Kwanza kitu ambacho mimi siamini ni katika kuchange change majina. Unajua kweli umri unaenda, tunapitia vitu vingi ambavyo sometimes dunia pia inatukuza, ni inabidi jina la dogo liache. Na ndio maana kuna AKA ya Janjaro huwa inatumika kwa ziada, lakini ni forever young kwa sababu mwisho wa siku mimi naweza nikajiona nimekua, lakini ikija kwa mtu kama Flash bado nitakuwa ni mdogo. Unaona bana, bado tu nitakuwa dogo. Kwa hiyo mi bado ni mdogo. Siko kwenye nini. Alafu pia kitu kingine, Dogo Janja ni tayari ambayo ni biashara. Yaani licha ya nini, ni brand ambayo imeshatengenezwa, ni biashara kubwa. Kwa hiyo ukisema tena uitoa biashara hiyo unahamisha tena product inakuwa nyingine, inakuwa sio kweli.
Okay.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa wale watu ambao waliingia kwenye muziki wakiwa na umri mdogo kama Mr. Blue vile.
Yes.
Uliingia ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 10 na, yani ngoma yangu ya kwanza mimi kutoka nilikuwa na miaka 13. Mimi unajua naenda nimemaliza shule ya msingi, mimi naenda sekondari tayari ni maarufu. Wimbo wangu unajulikana na nilikuwa nakaribia kuachia album. Nadhani naenda shule mimi ndo nilikuwa naachia wimbo wangu wa pili na album yangu ya kwanza, ambao wimbo ambao nilikuwa nimeimba na marehemu Godzilla alikuwa Mtoto Uswazi. Naenda shule tayari ni maarufu, kwa hiyo hata mazingira ambayo nilikuwa nasoma hayakuwa rafiki kwangu. Sometimes unaweza kukaa darasani unasoma, wanafunzi wakuja kukushangaa, wanajaa kwenye madirisha, unakuwa unapoteza mnanili, yes, ya masomo.
Concentration.
Mwisho wa siku unaweza ukawa uko labda klasi, unasikia kuna perform 1 wamekuja, wanataka kukuona. Unaweza ukatolewa klasi uende ukawasalimie, unaona. Kwa hiyo nikata najikuta tena nakuwa tena mtu wa entertainment kwenye mambo ya shule. Kwa hiyo kiukweli sikuweza kufanya vizuri katika masomo yangu. Kwa hiyo
Uliachia hapo. Uliachia form 2.
niliacha form 2, lakini pia sikuacha kwa kupenda, ila before mimi kufanya mtihani nilipitia vitu vingi sana.
Aha. Aha.
Nilikuwa siko sana management yangu kipindi kile. Kwa hiyo mimi niliondoka nikarudi Arusha, wenzangu wakiwa kwenye masomo. Katikati ya masomo nilikatisha masomo na nilikaa Arusha kama mwezi mzima, masomo yalinipita. Na nilivyorudi Dar pia wakati naenda shule, lakini ukienda shule mwalimu mwenyewe akija na kuuliza, nimeona kwenye gazeti ile hapa leo hii. Ukaa kwenye radio kidogo unasikia Dogo Janja. Kwa hiyo nilikuwa nakutana na vitu vingi sana.
Sasa wewe ulipenda, ulikuwa unafurahia hiyo hali?
Sikuwa nafurahia ile hali kwa sababu hata mimi naenda, hata naenda kufanya mtihani akili yangu haikuwa pale.
Si ulichagua mwenyewe?
Na hata kufeli kwangu mimi sio kwamba sikuwa na akili shule. Ni mtu ambaye alikuwa anafaulu sana shule, lakini hata kufeli kwangu sikufeli kwa eti nimefeli sana. Mimi ni lose point 3 tu ndizo zilifanya nikafeli.
Aha.
Lakini baada ya kufeli pale sasa ikatokea tena shule ambayo nilikuwa nasoma wakatoa tena matokeo. Mimi matokeo yangu yako Google hapo.
Ukiingia tu nakutana.
Sasa na kati ile ni kitu ambayo ilikuwa ni privacy.
Ulipata nini?
Ni shule ambayo inabidi mlinde msanii, lakini kwa sababu jina langu aliwapa waandishi,
Lakini kwa sababu ya jina lako, angalia ni matokeo yake.
matokeo yake haya hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku nikakuta tena mimi tena ni kila ni shule nzima ni mimi.
Ambayo hako.
Nikaona no way out. Nikaacha, nikaendelea na vitu vingine, lakini ni kitu ambacho na regret sana kwa sababu nilifanya maamuzi ya kipuuzi nikiwa na umri mdogo ambao nilikuwa nahitaji tu kuvumilia na kuendelea na masomo.
Aha. Unajutia? Aha.
Kwa hiyo hata watu ambao wananisikiliza, sipendi kuwa mfano katika swala la shule.
Aha.
Yes.
Sasa unafikiria kurudi shule labda kujiendeleza masomo?
Of course, kwa kitu ambacho nakifanya mziki wangu, na kadri ninavyozidi kubobea katika mziki wangu tayari ni elimu tosha. Kwa sababu sasa naweza nikaenda studio nikapata sikio la kujua kwamba hii ni nini imepigwa, hii ni nini imepigwa. Naweza kufanya labda nyimbo yangu nikiachia itamfikiaje Tuva, itachezwa vipi Mambo Mseto, wimbo wangu utakaje YouTube, promotion inakuaje. Kwa hiyo nadhani hiyo ni elimu tosha ambayo mimi na ni kitu ambacho nakifanya, kwa hiyo ni passion yangu, nadhani ni elimu kubwa ambayo nimekuwa nimesha experience katika upande huu.
Aha.